Wiki chache zilizopita madiwani waliahidiwa ruzuku ya magari na Rais Kenyatta kwenye kikao cha Sagana. Baadaye vuta ni kuvuta ikaibuka kati ya mkaguzi wa bajeti na tume ya mishahara nchini SRC. Mkaguzi wa bajeti Margaret Nyakango akipuuzilia mbali madai kuwa anapinga hatua hiyo na kusema kuwa anachotaka ni utaratibu mwafaka kufuatwa. Siku chache zilizopita Nyakango aliiandikia barua tume ya SRC kutaka ufafanuzi zaidi kuhusu kubadilishwa kwa bilioni 4.5 za mikopo ya magari kwa kuwa ruzuku kufuatia agizo la SRC tarehe 9 mwezi huu kuidhinisha mikopo hiyo kwa madiwani. Mkaguzi wa bajeti akitaka masuala kadhaa yajibiwe kuhusu kubadilisha mikopo ya magari kuwa ruzuku na pili, jinsi ya kutatua riba ambazo tayari zimelipwa na wale waliochukua mikopo. Tume ya mishahara SRC sasa imetoa ufafanuzi zaidi kufuatia sintofahamu hiyo.
Look at this.
Kulingana na barua iliyofikia runinga ya K24, SRC imezirushia mpira serikali za kaunti ikidai kuwa ni jukumu lao.
And
Hapo awali, SRC ilisisitiza kuwa ruzuku hiyo haitaongeza gharama kwa mlipa kodi, hali hii ikifungua njia na kuruhusu madiwani kuchukua magari hayo.
Rudi juu, nipe vigelegele kina mama.
Kwenye mkutano na kinara wa ODM Raila Odinga, wakilishi wodi wa chama hicho walitaka ruzuku hiyo kwanza kabla ya kuidhinisha BBI, wakiwa na hofu ya kuhadaiwa pindi watakapopitisha mswada wa BBI. Martin Opio, K24 TV.